Club. Ni Kagera Sugar dhidi ya Yanga moja kwa moja kutokea uwanja wa Kaitaba hapa mjini Bukoba mkoani Kagera, na ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mzuri na wa kuvutia kutokana na jinsi ambavyo zilivyokuwa timu hizi zote mbili mpaka hivi sasa katika ligi kuu msimu huu. Na hiyo ni RIP wishes kutoka kwa Frank Yanga, miongoni mwa mashabiki nguli wa Yanga, akitoa pole kwa shangazi yake ambaye amefariki leo hii. Lakini hapa Kaitaba kinachosubiriwa ni mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, na nikumbushe tu kwamba Yanga wao wametoka kushinda mabao 2-1 katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui Football Club pale CCM Kambarage. Wakati kabla ya hapo katika michezo yao mitano ya mwisho Yanga wao wameweza kushinda michezo yao minne na kuweza kutoka sare mchezo mmoja, mchezo ambao walitoka sare dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na sasa wanakuja hapa kuja kusaka alama tatu kama isawia kuweza kuwapata, kwani mpaka hivi sasa wameweza kucheza michezo 13 na kushinda michezo mitano peke yake, sare 8 ambazo ni nyingi zaidi kuliko timu yoyote ambayo imepata matokeo ya sare msimu huu mpaka hivi sasa, na imepoteza michezo miwili peke yake mpaka hivi sasa na kuweza kujikusanyia alama 17 katika msimamo, ikiwa na nafasi ya 10, mabao 11 ikiwa ni ya kufunga wao na 9 ikiwa ni yale ambayo wameweza kuruhusu katika ligi kuu mpaka hivi sasa. Juma Said Nyoso kwa mara nyingine tena akiongoza safu ya ulinzi ya Kagera Sugar katika uwanja huu wa nyumbani hapa Kaitaba. Fair play ama mchezo wa kiungwana ukiwa unatarajiwa na ikiashiriwa hivyo na wachezaji wa pande zote mbili. Makutano ya timu hizi mbili katika michezo mitano ya hivi karibuni, Yanga wameweza kushinda michezo yote mitano dhidi ya Kagera, ikiwemo ule wa mwisho wa msimu uliopita ambao walishinda mabao 3-0 pale uwanja wa Taifa. Na kabla ya hapo mchezo wa msimu uliopita wa kwanza kwa timu hizi mbili, Yanga walishinda 2-1 tarehe 4 mwezi wa 10 2017. Jacob Odongo, mwamuzi ambaye atakuwa anasimama katikati leo hii kuweza kuamua, lakini Athman Raja pamoja na Robert Luhemeja watakuwa wakiweza kumsaidia kwa maana ya msaidizi nambari 1 na nambari 2. Kikosi cha Kagera Sugar chenyewe kinaanza hivyo: Said Kipao, David Luhende, Mwaita Gereza, Juma Nyoso pamoja na Hamad Waziri wakiunda safu ya ulinzi ya Kagera, Majid Khamis pamoja na Peter Mwalyanzi wao wakisimama katika kiungo, wakati ushambuliaji ukiongozwa na Ramadhan Kapera pamoja na Ali Ramadhani. Jafet Makalai pamoja na Edward Christopher wao watakuwa wakicheza katika nafasi ya kiungo kwa upande wa pembeni. Lakini kwa upande wa Yanga chini ya kocha Mwinyi Zahera wameanza hivyo: Paulo Godfrey, Mwinyi pamoja na Andrew Vincent Chikupi wakiunda safu ya ulinzi sambamba kabisa na Haji Mwinyi Mngwali, lakini Maka Edward na Faisal Salum akisimama katikati. Odongo kutoka Mara kuweza kuamuru kuanza kwa ngwe hii ya kwanza ya mchezo huu kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga, na ndivyo ambavyo anaanzisha kipute hiki, Yanga wakiwa ni wa kwanza kuweza kukanyaga gozi la ng'ombe. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kutoka Kaitaba Stadium, Kagera Sugar dhidi ya Yanga kwa mara ya kwanza wakikutana kwenye ligi kuu msimu huu. Kagera na Yanga wameanza kushambulizi, lakini kwa amesimama imara Edward Christopher. Edo kaa vizuri Kabwili alijaribu kwa ufanisi mkubwa. Edward Christopher penyeza mpira kwa Heritier Makambo. Makambo kwenda nje, kona kwa Yanga. Bao ya kwanza kwa Yanga. Faisal weka ndani kule na gongwa kichwa na okolewa. Peter Mwalyanzi. Mrisho Ngasa weka pembeni kule kwa Haji Mwinyi, mwaga maji ndani huko Makambo! Heritier Makambo anatafuna miwa yenye sukari ya kutosha tu, akiwa bado anauliza yupo hata wa kujifanya anajikuna. Kaitaba Stadium inanyanyuka kama alivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui.
Build up nzuri sana uliwekwa pembeni kule kwa Haji Mwinyi Ngwali ambaye aliyatiririsha tu maji akaja akaugonga kichwa, ukenda kwanza ukagonga posti kabla ya kuweza kujaa katika kamba. Mlinda mlango Said Khalid Kipao akiwa anautazama tu unavyojaa wavuni. Young Africans wanatafuna senene dakika 22 ya mchezo kupitia Heritier Makambo, na wanaongoza bao 1-0. Mashabiki wa Yanga sawa sawa. Mateo Anton Simon, bado Mateo, weka mpira moja ndani tena kwa Heritier Makambo, umetengwa, weka ndani tena kule, kaa vizuri Said Khalid Kipao, ulitengwa vizuri na Heritier Makambo, ukakutwa na ukapigwa na kwa haiko sawa sawa. Angalia sasa hizi mbwembwe za wanayanga, weka kona moja ndani kule, weka tena ndani, anautoa mlinda mlango, bado Haji jaza cross ndani ile, anakwenda chini Mateo Anton, lakini mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Peter Mwalyanzi, Mwaita Gereza, Mwalyanzi anautoa nje, kuna mtu yuko chini na si mwingine ni Andrew Vincent Chikupe, na hiki ndicho hasa kilichomweka chini Mateo Anton. Mateo Anton Simon ambaye katika harakati za kwenda kuwania mpira ule na Juma Said Nyoso akajikuta anakwenda chini na kuangukia kwenye maumivu. Hizi ni mbwembwe za wanayanga. Hawa ni wananchi pale ambapo wanapata kile ambacho wanakitamani, ama ubao unaposoma kwa upande wao. Bado anahesabu, anakwenda chini na mwamuzi anasema hiyo ni foul, iwekwe hapo na ielekezwe Kagera Sugar. Alikuwa anaokota mmoja mmoja Jafar Mohamed Jafar, lakini akajikuta anawekwa chini. Mabadiliko wanafanya Kagera, anakwenda nje Juma Nyoso na Juma Shemvuni anaingia kuchukua nafasi yake. Bila shaka kuna jambo limemsibu Juma Said Nyoso. Nani atacheza? Mateo izuiliwa na ukuta. Peter Mwalyanzi, Edward Christopher jaribu kupenyeza mpira moja mbele kule sasa. Ramadhani bado anatambuka. Rama! Penalty! Mkwaju wa penalty unapata Kagera Sugar baada ya kuwekwa chini. Ramadhan Kapera anauliza mimi, anatoa mkwaju wa penalty. Mwamuzi Jacob Odongo alikuwa Ramadhan Kapera anahesabu wa kwanza na akataka kumtambuka Kabwili, akamkumba kwa mikono yake na ikaonekana na mwamuzi na ikafunikwa mkwaju wa penalty. Haya, Kapera! Senene wanapalia, sukari ya mua inageuka chungu. Wanarejea mchezoni Kagera Sukari, dakika 32 ya mchezo kupitia mkwaju wa penalty wa Ramadhan Kapera. Mambo sasa yakiwa kwenye mzani Kaitaba Stadium. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Alikwenda kumtambuka mlinzi na katika jitihada za kuweza kumtambuka Kabwili akamweka chini na kufanya makosa, akaenda kuweka upande wa kushoto wa Ramadhan Kabwili na kuweza kujaza katika wavu na kuwanyanyua wana Nkurukumbi. Faisal Makambo, mwamuzi anasema hakuna penalty. Faisal anawaka kwelikweli, Mwinyi Zahera. Kagera Sugar Ilipigwa, lakini wakati anakwenda kuwania mpira ule Mateo akaenda chini, mwamuzi akasema hakuna kitu. Ondoshwa tena. Mateo Ngasa, Faisal, goal kick. Makalai anafanikiwa kuweza kuondoka. Jaza Majalo ndani huku tena anatoa Kabwili, bado Edo anafanikiwa kuweza kuondosha Faisal. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kwa timu zote mbili kushikilia alama moja moja baada ya zote kupata bao moja katika mchezo huu kwa dakika hizo 45 za awali. Heritier Makambo akiitanguliza Yanga, lakini mkwaju wa penalty uliozamishwa kimiani na Ramadhan Kapera ukafanya matokeo ya sare kwa kipindi hiki cha kwanza baada ya kuisawazishia Kagera Sugar katika mchezo huu ambao umekuwa ni wa kushambuliana kwa zamu na umekuwa ni mzuri kwa dakika hizi 45 za kipindi hiki cha kwanza katika uwanja huu wa Kaitaba kati ya Kagera na Young Africans, timu zote mbili zikiwa zinasaka alama tatu muhimu ili kuweza kujiweka sawa katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2018-19. Timu zote mbili zikiwa zinaelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo, kumaanisha kwamba ni half time Kaitaba Stadium. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan. Kagera Sugar bao moja, Yanga Sports Club moja. Ni muda wa kukaa sasa na kuangalia dakika 90 zitaamua nini. Wanaanza kabumbu Kagera Sugar katika awamu hii ya pili, wakati katika kipindi cha kwanza Heritier Makambo pamoja na Ramadhani Kapera wakiwa ndio wamezifungia timu zao bao. Kuna mabadiliko wanafanya Yanga. Deus David Kaseke anaingia kuchukua nafasi ya Haji Mwinyi Ngwali kama alivyocheza katika mchezo uliopita, kwa maana ya ulinzi wa kushoto, mwacha Kaseke shambulie. Ibrahim Ajib, goal kick. Alijaribu akitokea mbali kwa mpira ambao aliupiga kiufundi, lakini haukuweza kulenga lango na imekuwa ni goal kick. Wanaondoka sasa Kagera Sugar. Ramadhan Kapera cheza huku kwa Jafet Makalai. Makalai kaa vizuri Kabwili, bado hatari haijaondoka sawa sawa. Edward Christopher Edo. Raphael Daud Loti anaingia kuchukua nafasi ya Maka Edward Mwakalukwa katika nafasi ya kiungo. Mabadiliko mengine ambayo anayafanya na ni ya mwisho kwa Yanga, anafanya Mwinyi Zahera. Hii ni baada ya kuingia Ibrahim Ajib na Deus Kaseke. Raphael Daud Loti. Ramadhan Kapera amefanikiwa kuweza kufanya mpira ule utoke nje na iwe ni goal kick. Abdallah Haji Shaibu, mwamuzi anamwambia Ramadhan Kapera, hicho kibendera umedondosha wewe, kinyanyue. Kweli anakinyoosha na kukitumbukiza mahala pake. Alikiangalia hapa kakikanyaga kweli. Haya ni mambo ya wachezaji. Ajib amepiga mtu chenga ya mwili, bado anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni foul, umecheza ndivyo sivyo wewe Ali Ramadhani. Hivyo itawekwa pale na ipigwe kuelekezwa katika lango la Kagera Sugar. Weka mpira mmoja ndani huku. Haya, Kaseke, Peter Mwalyanzi, Ali Ramadhani anang'ang'ana.
Haya, amefanikiwa kuweza kupita Paul Godfrey ndani ku Ajib, bado Ajib kwenda nje. Shambulizi lile la Ibrahim Ajib Migomba, alifanikiwa kuweza kuingia Paul Godfrey. Ibrahim Ajib haukukaa sawa sawa mguuni mpira ule na akajikuta Teo Anton anang'ang'ana bado. Ibrahim Ajib upo katika himaya yake, mpira ule anachezewa foul na ni free kick. Ahmad Waziri na kadi ya manjano nosho kwa Ahmad Waziri baada ya kumchezea ndivyo sivyo Ibrahim Ajib Migomba. Alikwenda kumsukuma Ibrahim Ajib. Weka mpira moja ndani kule, Paul Godfrey jaza ndani, weka Kaseke. Raphael Daud Loti anawarejesha tena katika uongozi Young Africans uwanja wa Kaitaba. Ameingia akitokea bench na anakuja kutoa ushirikiano wa kutosha tu wa kuanza kuala senene Kaitaba. Once again back to the lead Young Africans. Hii unaweza ukasema ni kukopi na kupesti ya kile ambacho kimetokea kule CCM Kambarage. Anacheka Mecky Maxime, lakini sijui kama ni kicheko kitokacho moyoni. Ilikwenda kufanya build up nzuri. Paulo Godfrey aliuweka ndani, Deus Kaseke akagonga kichwa, Raphael Daud akaukuta, akausukumia ndani. Miwa inalika 2-1 wakiongoza Young Africans. Kazi nzuri sana ilifanywa na Paulo Godfrey pamoja na Deus David Kaseke. Raphael Daud Loti akausokomeza wavuni na kuweza kuiandikia bao la pili Young Africans. Wanaanza sasa Kagera Sugar. Haya, anakuja kuondosha kwa tik-tak Abdallah Haji Shaibu na anaumalizia tena Faisal Salum. Mpira weka mpira mmoja wa kuchopu huku sasa kwa Ramadhani Kapera. Kapera bado unaotengwa, Makalai anatambuka, weka badalo ndani huko, nafasi kamata Ramadhani Kabwili. Ali Ramadhani akiwa haamini alichokifanya wala kilichotokea. Makalai aliweza kufanya vizuri na kuweza kujaza majalo ndani, lakini jitihada hazikuweza kuzaa matunda. Huku mashabiki wa Yanga wao wakiwa wanaruka tu, ngoma, mavuvuzela, mikono haujatoka. Mateo Anton bado, Mateo ndani ya kisanduku amewekwa chini, mwamuzi anasema twende. Wanaondoka sasa Kagera Sugar. Mwaita Gereza, Makalai Jafet anaondosha Andrew Vincent. Alikwenda kufanya mzaha Ahmad Waziri na akajikuta anamruhusu Mateo Anton aingie, na wakati anamharas Mateo akaenda chini, lakini tashi wa mwamuzi Mateo Anton. Ibrahim Ajib ndani ya kisanduku, ni foul. Ahmad Waziri amemchezea ndivyo sivyo Ibrahim Ajib Migomba.
Haya, wakwisha anza. Luhende anautafuta mpira kwa mpira mmoja mbele huku, anaondosha Abdallah Haji Shaibu kwa kichwa, bado haujaondoka sawa sawa. Yanga are still unbeaten. Ushindi wa pili mfululizo kwa Young Africans ni copy and paste ya kilichotokea CCM Kambarage baada ya kushinda tena kwa mabao 2-1 katika uwanja wa Kaitaba, wakiweza kuwapa kipigo kingine Kagera Sugar, na hiki ni cha tatu kwa msimu huu Mecky Maxime anakipata, na sasa huu ukiwa ni ushindi mwingine kwa Young Africans, na kwa msimu huu ni ushindi wao wa 10 katika michezo 12 ambao sasa wamekwisha ingia ugani. Na matokeo haya ya 2-1 yanakuwa ni marudio pia ya matokeo ya 2-1 ambayo waliyapata Yanga dhidi ya Kagera hapa Kaitaba tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017. Na kwa mara nyingine tena Yanga wanapata ushindi wa 2-1 leo katika uwanja huu huu wa Kaitaba katika msimu huu wa 2018-19. Bibi akiwa ana furaha kweli kweli kutokana na kile ambacho wananchi wamempa hapa Kaitaba Stadium, wakijikusanyia alama tatu nyingine. Kagera Sugar wenyeji bao 1, Yanga Sports Club the unbeaten bao 2.
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Kaitaba na Young Africans wanaibuka na ushindi wa bao 2-1 kama walivyofanya katika mkoa wa Shinyanga kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mwadui. Na wachezaji wa timu zote mbili hapa, upande wangu kushoto yuko Ramadhani Kapera maarufu kama Pires, lakini upande wangu kulia yuko Raphael Daudi Loti. Nianze na Ramadhani Kapera. Kapera, kwanza ni goli lako la tano hili ambao unafunga msimu huu, lakini mchezo huu wa leo umefunga kwa mkwaju wa penalty. Ni mpira ambao huwa unafanyia mazoezi mara kwa mara au imetokea tu ili kuweza kujiongezea idadi ya magoli?
Ya, kimsingi penalty huwa anafanyia mazoezi mara kwa mara mazoezi, ndio maana ilipotokea sikuhofia kwenda kupiga.
Na kama nilivyosema hapo, hili ni goli lako la tano na unaonekana kama vile mzigo unakuelemea peke yako wa kuweza kufunga magoli. Labda una malengo gani msimu huu, umalize na magoli mangapi?
Kimsingi malengo yangu ni kuhakikisha nafunga goli isiyopungua 15. Napopata nafasi na mara kwa mara huwa nafunga kuhakikisha goli 15 zinatimia katika msimu huu.
Umekuwa mpata ushindi hapa. Mechi ya mwisho kushinda, unaweza kurudi hata mechi tano nyuma, lakini bado mashabiki wamekuwa kwa support. Unawaambia nini mashabiki wa Kagera?
Kimsingi nawaambia sawa, mechi tumepoteza, waendelee kutusupport, mechi zinazokuja tutajiandaa, mechi na mechi tutashinda.
Asante sana. Haya, huyo ni Ramadhani Kapera mfungaji wa goli la Kagera katika kichapo cha goli 2-1, lakini hapa ni naye Raphael Daudi Loti mfungaji wa goli la ushindi. Raphael Daudi, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana.
Ni goli lako la pili msimu huu na yote umefunga kwa vichwa. Nini siri yako? Kwa sababu ukiangalia ulivyokuwa Mbeya City na hata ulivyojiunga na Yanga ulikuwa ufungi magoli mengi ya vichwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya ugenini ya pili kwa kupata pointi 6. Kwa hiyo hili nadhani ni goli langu la 4 toka nianze kucheza ligi kuu kwa kufunga goli la kichwa. Mwalimu wangu Zahera aliniambia nikiwa naingia niende naenda kushambulia na kuja kukaba. Kwa hiyo ndo malengo yake, aliniambia nikiingia nende naenda kushambulia na kufunga.
Lakini pia muonekano ukibadilishwa nafasi kwa siku za hivi karibuni, hususan ukitokea benchi, hii inakupa labda nafasi zaidi ya kuusoma mchezo.
Mimi ni mchezaji, nacheza position yoyote ile. Kwa hiyo sihofii, akinipanga popote pale nitacheza.
Nikushukuru sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.